Nasoma, naomba niongee kwa Kiingereza. Does it make sense? Does it make sense? Anahamishwa Mwanza, kafanya forgery ngapi? Kero ngapi kasababisha Mwanza? Anahamishwa Tabora. Kule anafanya mangapi? Anahamishwa Tanga. Ndugu waandishi wa habari, mmeona uteuzi wa Mheshimiwa Rais, kamteua Paul Makonda. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais, yeye ndio jicho letu. Kamteua Paul Makonda kuwa waziri wa utamaduni, michezo na habari. Mheshimiwa Makonda, hongera sana. Tunakufahamu utendaji wako wa kazi. Wewe ni mtu jasiri, ni mtu mwenye spidi ya haraka na utendaji wa kazi, unaipenda kazi yako. Hapa sizungumzi umri, nazungumza sheria, kanuni na miko na maadili nasema nini. Kabudi kafanya kazi yake vizuri. Hongera sana waziri kwa uzoefu na taaluma yako na uzoefu wako profesa, hongera sana. Mheshimiwa Makonda amekuja naye kwa maneno ambayo nimeyanukuu katika hotuba zake. Amesema yeye ni mgeni katika Wizara ya Habari na Utamaduni. Amekuja pia waziri atajifunza. Ni neno kujifunza, maana yake sio kwamba anajifunza uwaziri au anajifunza uongozi. Ni ile staha, compliance ya utendaji wa kazi kati ya watendaji aliowakuta na yeye akiwa waziri mpya katika wizara. Kwa hiyo waendeleze mazuri na wawe wabunifu na kuweka utafiti bora wa maendeleo na ufanyakazi mzuri. Na kabla yote hayo nimpongeze pia Makonda alivyokuwa AFCON. Alikuwa mtundu, kaongea na mfalme wa Saudi Arabia, Prince, kaongea na rais wa dunia, kaongea na rais wa soka wa CAF. Ni kiongozi ambaye ni shupavu, jasiri, ubunifu. Kwa hiyo Makonda anakuja na plan B kama alivyoambiwa na Mheshimiwa Mama. AFCON hii hapo. Kwa hiyo tuje na ubunifu, ubunifu wa utalii, utamaduni, habari, mawasiliano na kudumisha amani ya nchi. Kwa hiyo AFCON imefanyika Morocco, tumeona kuna uchumi umeongezeka, utamaduni umeongezeka, utalii umeongezeka. Kwa hiyo AFCON itamchukua pia Makonda kwenye habari, mahusiano mema, kwenye utalii na wizara zingine, kuboresha AFCON itakayokuja akiwa waziri iwe katika mafanikio mazuri. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Rais naomba nimpongeze kwa hilo, hakukosea. Lakini kuna mambo mengine ya msingi pia. Mimi kama Abu Mtanzania, maono yangu kumuomba, namuomba Mheshimiwa Rais, haya maeneo hii ya kutenga na kutengua, Mheshimiwa Rais, mimi naunga mkono, hayo ni mamlaka yako, hatuingilii. Lakini naomba nitoe ushauri kwa Mheshimiwa Rais. Rais ayapokee. Kuna wizara zingine anapobadilishwa waziri huwa zinatokea loophole, fursa, aidha kukwepesha taarifa zilizoachwa nzuri na kuingiza za kwao, anakuja waziri anaanza tena upya. Hii anakabidhiwa ofisi, lakini kuna mwingine anakuwa akabidhiwi, inakuwa ni siri yale aliyowakuta. Kwa hii pia inaweza kuhujumu nchi. Naomba nitoe mfano kwa wizara ya ardhi. Wizara ya ardhi, Ndejembi alipokuja hapa Mwanza alikutana na watu wa ardhi wenye kero wengi tu, lakini alipoteuliwa tena hapa katikati hizo kero kakabidhiwa nani? Muktasari ya vikao kumuona waziri, nani atawajibika kuzijibu hizo? Sasa katika hiyo kitu Mheshimiwa Rais alione, je, muktasari zinamfikia waziri sahihi? Je, wale wenye kero waziri ambao wameacha pending ndio kapewa nafasi upya, nani anawajibika katika hiyo sehemu? Haya ni maeneo ambayo yanaweza kuwa na mapungufu au yakawa hayana mapungufu. Pamoja na maeneo ya utumishi wa umma, inaweza kuwa ni faida kwa watendaji wa kazi wa serikali au ikawa hasara kwenye malalamiko, hususan idara ya ardhi. Kwa hiyo kwa upande huo wa utendaji, namuomba sana Mheshimiwa Rais, utendaji wa haraka kubadilisha ofisi kuna faida nyingi. Sasa utendaji, aidha wale wenye kero wakafunikwa kabisa au wakaibuka kwa njia nyingine wakasema maagizo ni mwachia waziri, katibu wa kufikisha. Kwa hiyo itakuwa ni kama kurushiana mipira. Kwa hiyo tunachelewesha maendeleo na kero za wananchi zinaongezeka. Kwa hiyo watu wawe wawazi na wakweli. Kwa hiyo wizara inapopata kiongozi mzuri, watendaji wa serikali mtoe ushirikiano. Yasitokee makando kando. Makonda amekuja kumbe kuna vitu vimefichwa. Vinakuja kuibuka, amekaa mwaka wa pili. Lawama inakwenda kwa waziri. Lawama inakwenda kwa serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitizama hilo. Ni jambo la msingi sana kitaaluma.
Unamkabidhi ofisi tu, ni makabrasha, makabati nini, lakini kuna memorandum of understanding, kuna mikataba, kuna uwiano wa documents. Je, inatakiwa mtu awe na kifua, anayekuja kwenye hiyo nafasi atafikisha? Sasa leo ardhi ina pending work ngapi? Haya ni mambo ya muhimu. Kwa hiyo wizara kama hizi, naomba niwaambie waandishi wa habari, nachukua fursa hii, nimemzungumza Makonda, lakini nichukue nafasi ya kuzungumza wizara ya ardhi. Waziri wa ardhi nimesikia hotuba zake nzuri, sijui alikuwa anahutubia wapi, lakini nimemnukuu akizungumza. Mtumishi wa umma ambaye anaenda kinyume. Sasa hizi hotuba kuna hatari wananchi kuzizoea. Wizara ya ardhi tumepokea mawaziri wengi wenye kukemea ofisini. Sasa linakuja jibu, vitendo viko wapi? Kila waziri wa ardhi akija anakuwa mkali, lakini unauliza swali, akija waziri umo ndani, katibu mkuu umsaidie waziri, makamishna kwa mfano Mwanza wamehamishwa kwa muda wa miaka 3, wamehamishwa makamishna mara 4. Kwa zile kesi ambazo ziko kwenye hot cake ambazo zingeisha, ambazo ziendi kwa rais, zinaisha kwa waziri, zinakuwa zinabaki hewani. Kwa hiyo ni mapungufu ya utendaji wa kazi hapa. Lazima serikali ione. Anakuja waziri wa ardhi kwenye mkutano wa hadhara, anatoa directives kwa ukali kabisa. Unasema la, leo sasa wizara imepata waziri mkali. Sasa katika utendaji huu, mtindo wa utendaji wa umma wanaokosea wanahamishwa wizara nyingine. Wakati kuna makosa yamefanyika, maadili ya utumishi ya umma yana, nasoma, naomba niongee kwa Kiingereza. Does it make sense? Does it make sense? Anahamishwa Mwanza, kafanya forgery ngapi? Kero ngapi kasababisha Mwanza? Anahamishwa Tabora. Kule anafanya mangapi? Anahamishwa Tanga. Sasa hivi vitu watu wamechoka, wanashindwa kuelewa hizi wizara kuna nini? Haya ni mambo ya msingi kabisa, naomba niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari. Serikali itazame kwa makini. Hizi gharama za kesi za watu zinaishia wapi? Kulikuwa kuna Samia Legal Aid, wamefanya kazi yao, wamesema tathmini, kesi zimekwisha nyingi, lakini Samia Legal Aid kuna maeneo mengine yamezidiwa nguvu. Kwa mfano kuna kipengele, ndugu waandishi wa habari, dispense of justice, ibara 104, ibara 107 A1 katika katiba ya nchi, maamuzi ya mahakama ni ya mwisho. Je, katika wizara ya ardhi mahakama ngapi zimetoka? Hukumu ngapi zimetoka? Sasa hapo unakuta muunganiko. Attorney General uko wapi? Hizi sheria ambazo zina delay haki za wananchi. Attorney General ni mshauri kwa rais kisheria. Mwambie Mheshimiwa Rais ziingizwe bungeni zirekebishwe. Fraud, forgeries, lini zitabadilika hizi sheria? Kwa mfano penal code ya jinai, ukienda kwenye mambo ya jinai mtu anafungwa miaka 7 mpaka 30. Ukija kwenye masuala ya ardhi, sheria za ardhi ukisoma fine 30,000 100,000, huoni zinachukuliwa hatua. Hii ina delay mambo mengi. Kuna mambo ya kisheria hotuba kaizungumza Mheshimiwa Rais. Justice denied, justice delayed. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinavyosababisha hukumu kuchelewa na haki ya mtu kupotea. Sasa watendaji wa serikali, anahamishwa upande mmoja, anakwenda sehemu nyingine. Anahamishwa upande mmoja, anakwenda sehemu nyingine. Hizi sheria, mwanasheria mkuu imekaaje kimaadili, kiutendaji? Na sasa kuna maadili ya mtumishi wa umma kusarenda mali zake. Anasarenda vipi? Mwanza ana viwanja 20, Mwanza ana nyumba 10, kahamishiwa Tanga. Kwa hiyo inaanza upya. Akienda Tanga zile fomu najazaje? Kwa hiyo kuna mambo hapa serikali itizame. Kuna maadili na utendaji. Huyu mtumishi wa umma anahamishwa sehemu moja mara 6, na huko amehujumu ardhi, kauza maeneo ya serikali. Mali zake zinaenda vipi katika utumishi wa umma? Je, zinakuwa zinaelekezwa au zinaanzishwa upya? Kwa haya ni maeneo ya kuangalia sana. Naomba nipongeze TRA. TRA wamefanya wonders nazo. Kamishna kaongea mpaka trilioni 4 kodi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha nimpongeze. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Na nimemsikia amezungumzia waziri wa fedha, mifumo mpya inakuja. Naomba nitoe tahadhari. Mimi nimefanya mambo ya kodi toka 80 mpaka leo niko mambo ya kodi, nafanya mambo ya kodi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, popote ulipo nikupongeze sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna kipindi usisahau TRA ilitoka kwenye analog ikaingia kwenye digital. Analog imetengenezwa na binadamu, digital imetengenezwa na binadamu. Sasa posting of transaction kutoka eneo moja kwenda kwenye digital yanaweza kutokea makosa. Yale makosa ya utendaji ya data yakitokea yatamgharimu taxpayer kulipa kodi nyingi. Ili kupunguza watu wasamike kodi nyingi, Mheshimiwa Kamishna wa Fedha, Kamishna wa TRA, ili eneo liangalie. Je, rekodi za nyuma zinakaguliwa vizuri? Kabla hujaweka kwenye digital, mafaili ya nyuma yameboreshwa vizuri na kuingiza data sahihi? Kama mtu amekosea kwa data sahihi, mlipa kodi anaweza kulipwa hela nyingi. Na kuna siku nyingine mtu amdai kodi hewa, hazieleweki, akapeleka kesi ya TRA ikashindwa mahakamani, ambayo itakuwa ni fedheha. Kwa hiyo commissioner, review katika mambo ya kodi na VAT transactions zile, eneo hili lifanyiwe kazi. Reconciliation of VAT transactions zifanyiwe kazi. Kuna opening balances, kuna closing balances. Je, kuna wale wanaolipa fidia na kuna wale wanaolipa offsetting of credits. Hii ni lugha ya kitaalamu, offsetting of credits namna gani? Kuna wataalamu wengine aidha wanazijua au hawazijui kuzi feedback. Zinaweza sababisha mtu akaandikiwa deni bilioni 1, deni milioni 800, na kumbe sio milioni 800. Kumbe uwasilishaji wa madai uko sahihi. Kwa haya maeneo TRA yazungumze, japo sio wazi, lakini katika ofisi yao wayafanyie kazi ili kuondoa watu kulalamika kwamba labda wamebambizwa kodi. Kwa hiyo labda kuna maeneo ambayo yanatakiwa mafunzo zaidi, TRA izame kwenye mambo haya, mambo ya reconciliation, VAT reconciliations, namna ya tax liabilities, namna ya kupresent. Maeneo mengine naomba nipongeze TRA. Mheshimiwa, hongera sana kukuza wigo wa wafanyabiashara. Hongera sana. Lakini mheshimiwa, lazima pia ufanye sensa. Mitambo ya kuchukua mapato kama unavyoona polisi, ukaguzi wa polisi bunduki, basi na ukaguzi wa vyanzo vya mapato, zile mashine zao zikaguliwe mara kwa mara. Ukiacha EFD bila kuzikagua, investigation area, itakuja watu wengine wana haiki mitandao inakwenda, kodi zinalika. Kwa hiyo mtu inakuwa TRA inakwenda na majambazi pembeni. Lakini kwa ujumla watumishi wa umma wametokea kuwa wako compliance na watendaji wa kazi. Na maeneo mengine ambayo ni ya msingi, manager na watendaji wa kazi waangalie isitokee, na ina maana haijatokea, kwenda kufunga biashara mtu kimakosa au kufunga mashine ya mtu kimakosa, hii itakuwa ni fedheha na aibu kwa watendaji wa TRA. Kufunga mashine ya mtu ni makosa. Serikali ishasema kwamba compliance, mlipa kodi na mfanyabiashara ni ndugu. Sasa inapotokea kuna utata, physical site, mnaenda kwenye eneo, tumekwama wapi? Huenda mteja anaugua, huenda mteja kalazwa hospitali, wewe unaandika barua hajajibu, unatoa punishment. Kwa hiyo tunawapokeza walipa kodi au kutangaza jina baya la TRA. Kwa hiyo so far TRA is good, lakini TRA izidi kuzama. Mahusiano mema na walipa kodi. Mahusiano mema ni pamoja na physical site. Kuna makosa mengine wakatokea vishoka, anatumia letter ya mtu kuhujumu. Kwa hiyo hujui mtu anakupeka mahakamani. Kwa hiyo TRA angalia hivyo. Kuna watu na mbinu kila kukicha na mbinu watafuta hela za haramu. Kwa hiyo TRA kwa hiyo naomba nipongeze kamishna, hongera sana kamishna na timu ya wafanyakazi. Wache wafanyakazi ni wazuri, waadilifu, wanajituma, lakini hayo maeneo yasitokee. Kamishna pia yatazame kwa makini. Hongera sana TRA. Na kile vile vile pia TRA naomba niwachokozeni. Na mimi niongezee cha msingi. Nimwombe Mheshimiwa Rais, URA, Uganda Revenue Authority, kwa Museveni, walipewa gratuity, walipewa pesa za hongera, pesa za ziada. Mheshimiwa Rais, kama TRA inazidi kufanya vizuri, basi weka bajeti yake kipindi fulani, wapewe pongezi, zawadi kama ni milioni 5 5, milioni 10 10. Hii itawaboost waongeze moyo wa kazi. Na la msingi zaidi Mheshimiwa, kwa sababu watu sasa hivi digital zimeingia nyingi, watu ni wataalamu sana wa kukwepa kodi. Lazima watu waingie physical site, serikali za mitaa. TRA isifanye kwa barua tu, ije kwenye mitaa huko, physical site, ijua walipa kodi wakoje kwenye misitu, kwenye misitu, kwa wakulima, kote huko, kama uhusiano mema na kuwaibua walipa kodi wengi. Ukifanyia kazi ofisini tu peke yake, kupata wigo wa kodi ni mgumu. Asante sana waandishi wa habari kuhusu hilo. Naomba niwapongeze TRA kwa mwendo mzuri.